Unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, magumu, unaweza Yesu, unaweza, Magumu unaweza. Nataka kusikia sauti za wenye imani tena. Mwambie tena, yaliyo magumu, unaweza. Mbingu zisikie, unaweza. Ndio Bwana yaliyo Yesu. Wanaoamini Yesu anaweza, wapige makofi ya ushindi kabisa. Mwambie tu Bwana unaweza, mwambie tu Yesu unaweza. Hata kama umefika umekata tamaa, hata kama umefika umechoka, hata kama daktari amesema haiwezekani, mwambie wewe unaweza, unaweza.
Unaweza peke yako Bwana, unaweza Mwokozi, unaweza mwenye nguvu, unaweza hata katika nyakati ngumu, unaweza hata wakati wa kujaribiwa, unaweza hata nyakati za magonjwa, unaweza e Bwana, unaweza, unaweza peke yako, unaweza Mfalme, unaweza Mwokozi, unaweza Adonai, unaweza hata katika nyakati za dunia kutikiswa, tunasema unaweza Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Mfalme, unaweza mwenye uweza, unaweza mwenye nguvu, unaweza peke yako Bwana, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Adonai, unaweza El Shaddai, unaweza Mfalme mwema, unaweza Bwana, hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine kama wewe katika nyakati hizo Bwana, wakati dunia inatikiswa, wakati dunia inayumba, lakini Bwana wewe tunasema unaweza, unaweza Yesu, unaweza peke yako Bwana. Wakati dunia imenyoosha mikono ikisema haiwezi, wakati wataalamu wanasema hawezi, wewe unasema unaweza. Hakuna neno lolote magumu usiloliweza Mwokozi, hakuna lisiwezekana kwako Bwana, maana kwako kuna uwezo na nguvu. Peke yako, peke yako, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Heshima na tukufu zina jina lako, na uaminifu wote una wewe peke yako, mamlaka zina wewe peke yako, katika jina la Yesu. Nasi tunaungana pamoja na makerubi na maserafi, tunasema unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Mfalme, unaweza Mwokozi, unaweza Mponyaji, unaweza, unaweza mganga wetu uliye karibu, unaweza peke yako Bwana kuondoa hofu, kuondoa magonjwa, kuondoa shida, kuondoa adha. Unaweza Yesu kuondoa njaa, unaweza Yesu kuondoa kila adha zinazotuzunguka. Yesu mtuliza bahari, wewe uwezaye kutuliza mawimbi ya bahari, ndio uwezaye kutuliza dunia hata sasa, ndio uwezaye kutuliza mataifa hata sasa, ndio uwezaye kutuliza watu wako hata sasa. Tunakuhitaji Bwana katikati yetu, katika nyakati na majira haya, ili wewe peke yako Bwana ukadhihirike na nguvu zako, ukadhihirike na uwezo wako, ukadhihirike na mamlaka yako, ukadhihirike na neema yako na uaminifu wako Yesu, ukaonekane dhahiri katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunajiachia mikononi mwako Bwana, nikiomba uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu.
Wewe Bwana Mungu wetu, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu, nani kama wewe, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu, nani kama wewe, nani kama wewe.
Pekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii na nafasi hii ya kipekee ambayo ametupa kuweza kufika katika madhabahu yake kwa ajili ya kuendelea kumwabudu, kumtukuza, kumsikia na kumtolea dhabihu za shukrani. Na tunamshukuru Mungu sana. Ni ibada ya jioni, Evening Glory. Kwa wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya Bethel Radio, ni usharika wa Ubungo, ibada ya Evening Glory. Tunawakaribisha katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kipekee naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa usharika huu, mchungaji kiongozi, wainjilisti, baraza la wazee kwa kuturuhusu kutumika pamoja nanyi katika madhabahu hii. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake wote ambao tuko pamoja mahali hapa tukimtumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu wenyeji ambao Mwalimu Samuel Kingazi, Mwinjilisti Mbise na mtumishi wa Mungu Godian. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Pigia Yesu makofi mengi kwa ajili ya watumishi wake. Nikuombe sasa ufungue kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 5 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka ule wa 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5, tutasoma mstari wa kwanza, tutaenda mpaka ule mstari wa 5. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Kitabu cha Kutoka mlango wa 22 na mstari wa 20. Kutoka mlango wa 22 na ule mstari wa 20. Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote, isipokuwa ni Mungu, isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe kabisa. Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote, isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe kabisa. Tuombe. Mungu wetu, tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ibada hii. Umependa kusema nasi katika jioni ya leo. Sema na dunia nzima waziwazi kama ulivyokusudia. Atujalie watumishi wako nami mtumishi wako niliyesimama hapa kuzungumza yaliyo mapenzi yako na kuzungumza kwa lugha unayoitaka wewe sawasawa na uongozi wako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Pigie na Yesu tena makofi mengi. Haleluya. Nafasi ya sadaka katika majira mapya. Nafasi ya sadaka katika majira mapya ni kipengele kingine ambacho tunakiingia leo, na kama mnakumbuka vizuri, siku ile ya Jumamosi ambayo mtumishi wa Mungu Mwalimu James Kamera alipokuwa akimalizia zamu, alitaja maombi matatu ambayo ni ajenda za maombi tunazotakiwa kuziomba katika majira mapya Mungu anapoipeleka familia. Na ajenda mojawapo aliyoisema, alisema ni kumwomba Mungu aijalie familia Kuachilia dhabihu sahihi na mahali sahihi. Ni kuomba Mungu aisaidie familia au mtu aliyeingia majira mapya kuachilia dhabihu sahihi na mahali sahihi, tena kwa usahihi. Na hapa Mungu ametupa sasa kuweza kutembea na ile ajenda ya maombi, lakini kama tulivyoahidi na Roho Mtakatifu alivyotuahidi, tutakuwa tukichambua zile ajenda na kujifunza na kuomba. Na nataka tuzungumze juu ya nafasi ya sadaka katika majira mapya. Nafasi ya sadaka katika majira mapya. Moja ya kitu ambacho ni cha muhimu ambacho mwana wa Mungu unapaswa kujifunza ni habari ya utoaji wa sadaka. Mojawapo ya kitu ambacho mwana wa Mungu unapaswa kujifunza, yawe ni majira mapya kwako au katika majira yoyote ambayo Mungu anakupa, ni kujifunza juu ya utoaji wa sadaka. Na katika majira mapya Mungu atakusukuma kuachilia sadaka. Mungu atakusukuma kuachilia sadaka. Hivyo unapaswa kujua namna ya kuachilia sadaka kwa jinsi inavyompendeza Mungu. Unapaswa kujua namna ya kuachilia sadaka kwa jinsi inavyompendeza Mungu, kwa sababu usipotoa hiyo sadaka kwa jinsi inavyompendeza Mungu, hautaweza kupata kile ambacho Mungu anakikusudia upate katika majira mapya aliyokupa kuingia. Na nizungumze hivi kabla hatujaenda mbali. Unapoona Mungu anaweka msukumo ndani yako wa kutoa, unapoona Mungu anaweka msukumo ndani yako wa kutoa, na wakati mwingine anaweka msukumo wa kutoa nje ya utaratibu wako uliojiwekea wa kawaida, ujue kabisa kuna kitu alichokiona mbele yako ambacho kinahitaji utoe sadaka au uvuke vizuri au upate kama anavyotaka upate. Kwa hiyo unapoona unapewa msukumo wa kutoa, ni lazima ujifunze kujua kuna mahali Mungu ananipeleka na kuna majira ambayo bila hii sadaka kuna mahali sitaweza kuvuka. Na katika majira mapya Mungu husukuma watu kutoa sadaka, na tutaangalia mifano michache kabla hatujafika mbali. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 22, Mwanzo mlango wa 22, utaona pale Ibrahimu, Mungu akimwambia Ibrahimu atoe sadaka, na wakati anamwambia amtoe mwanae mpendwa Isaka awe kama sadaka ya kuteketezwa. Na kanisa tuwakumbushe ya kwamba wale ambao walikuwa wanatoa sadaka kipindi cha Agano la Kale wanajua nini maana ya sadaka ya kuteketezwa. Maana yake sadaka ya kuteketezwa ni inaungua, inakuwa majivu, unaiona. Na alipoambiwa ya kwamba mtoe Isaka awe sadaka ya kuteketezwa, anajua kabisa nikishamtoa ninamchoma moto, anaungua nikiwa namuona. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba ilikuwa ni sadaka ndogo sana kwa Ibrahimu, hakikuwa kitu chepesi. Achilia ile ambayo tunaweza tukatoa sadaka hapa kanisani na baadaye tukanadia akanunua hata ndugu yako, ukaona kabisa ni ndugu yangu amenunua ile sadaka. Lakini huyu Ibrahimu yalikuwa ni majira mapya kabisa katika maisha yake, ambayo ilikuwa ni lazima Mungu atafute uhusiano binafsi na Ibrahimu. Ibrahimu asihamishe uhusiano wake na Mungu akaendelea kuubakisha kwa Isaka, bali abaki kumtazama Mungu peke yake. Mungu akamwambia, niletee huyo Isaka kwenye madhabahu. Na alipokuwa anamtoa yule Isaka, nakumbuka kilichotokea, jinsi ambavyo aliona yule kondoo amekwama kwenye miiba, na Biblia inasema akamchukua akamtoa badala yake. Angalia statement ambayo Mungu alimwambia Ibrahim.
Anamwambia sasa najua. Hebu sema sasa najua. Maana yake alikuwa anatafuta kumwambia huu ni msimu mpya. Mwanzoni nilikuwa najua unanipenda, lakini sasa nimejua hakika unalicha jina langu. Maana yake mwanzo nilikuwa najua, ila kwa sadaka hii uliyotaka kunitolea, haya ni majira mapya katika maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 ule mstari wa 20. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 anasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika wanyama, katika mnyama aliye safi, kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Huyu ni Nuhu ametoka kwenye safina. Alivyotoka kwenye safina, Biblia inasema waliingia watu 8 na wanyama walioingia, na nchi imepigwa na gharika ya maji, wakabaki kwenye ile safina maji mpaka yalipopungua, yalipoisha juu ya nchi, wakatoka. Kilikuwa ni kipindi sio chepesi sana kwa Nuhu, yalikuwa ni majira mapya kwa Nuhu, na yale majira mapya Nuhu akajua, nikienda hivi hivi siwezi kufika mahali. Ikabidi achukue sadaka akaitoa, akachukua kwenye wanyama walio safi na ndege walio safi, akatoa ile sadaka. Na alipotoa ile sadaka, kilichotokea, Mungu aliapa akasema, sitaipiga nchi tena kwa mapigo kama nilivyofanya, kwa sababu mawazo ya wanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Maana yake sitaipiga tena. Ukiendelea mstari ule wa 22 na ukiendelea pale utaona jinsi ambavyo amesema muda nchi idumupo, ataanza kuzungumza. Lakini ninachotaka uone, Nuhu alitoa sadaka katika majira mapya ya maisha yake. Alitoa sadaka iliyomsaidia kwenye majira mapya ya maisha yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, Yohana mlango wa 3 mstari wa 16, utaona Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ukisoma Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Maana yake ni kwamba Yesu alipotolewa pale msalabani, tuliingia majira mapya. Na tulipoingia majira mapya, tuliingia kwa njia gani? Sadaka. Hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na hapa nataka nikwambie, Mungu amewahi kutoa sadaka. Hebu tupungiane namna hii, mwambie jirani yako, Mungu amewahi kutoa. Na tutaendelea kuzungumza huku, mtanielewa vizuri kile ambacho Mungu anataka kusema. Mungu alimtoa mwanaye mpendwa Yesu Kristo ili tuingie kwenye agano jipya, ili tuweze kuingia majira mapya. Tumeangalia habari ya Anania na Safira, nao kilikuwa ni kipindi kipya cha maisha yao, lakini wakakosea katika kutoa. Badala ya kutoa vile Mungu anavyotaka waishi, wakatoa Mungu asivyotaka, wakafa. Na hili limeandikwa kwenye Agano Jipya, sio Agano la Kale. Lakini ukisoma pia Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, ukianzia mstari wa 10 na kuendelea, utamwona yule mama wa Sarepta ambaye alikutana na Eliya. Alipokutana na Eliya, Eliya baada ya kutamka kwenye Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, alipomtamkia Ahabu akamwambia, muda nchi idumupo haitanyesha mvua wala umande katika nchi isipokuwa kwa neno langu. Biblia inasema alitoka pale akateremka akakutana na yule mama wa Sarepta ambaye alikuwa anaokota kuni. Alipokutana naye akaenda kwake akamwambia, ninaomba uniletee kikombe cha maji. Yule mama wakati anaenda akamwambia, nifanyie na mkate. Akamwambia, hapana, mimi nimebaki na kidogo tu, na unga kidogo tu na mafuta kidogo, nipike mimi na mwanangu ili tufe. Lakini Eliya akamwambia, nitengenezee mimi kwanza, nitengenezee mimi kwanza. Ndicho ulichobaki nacho, najua.